Alafu Juma, unanipotezea muda. Wewe saa nzima umenisimamisha hapa afu ongea cha maana. Na wewe unaniongelea pumba tu mimi hapa.
Ni bora waliopata bahati ya kunisikiliza, kwa sababu mtaa huu kuna watu wanatamani hata niwatukane tu, ili mradi wasikie sauti yangu iliyojaliwa mvuto na kashikashi kama marashi ya Pemba. Najua unakuwa kama unapoteza bahati. Kudeti na mimi ni bahati chini ya mtende. Kuna wenzako washauana kama watatu. Kuna mmoja ameandika barua kabisa, nimekufa kwa sababu ya Juma Jicho, nampenda Juma Jicho. Na kuonea huruma sana, manake ni kama umepewa pochi ya hela alafu ukaitumia kumpigia mwizi. Sandra, wewe ni mwanamke ambao unastahili matunzo, na mimi hilo naliweza. Ni bahati kubwa, na ingekubidi kabisa uende baharini ukaoge na maji ya bichi yale na kumshukuru Mungu. Sandra, hebu angalia uzuri ulionao. Kusimama na mimi hapa ni kitu special sana. Mimi ni mwanaume ambaye naweza kukufanya ndoto zako zikabadilika, ukawa mwanamke wa tofauti kupitia mimi. Au wewe unanionaje?
Hivi wewe kwa kipi ulichokuwa nacho mpaka mimi nitoe miguu yangu hapa ngwala ngwala zangu eti niende baharini nikashukuru Mungu? Eti kwa kisa nimekutana na Juma nimeongea naye. Kwa kipi ulichokuwa nacho? Hivi wewe unavyoniona mimi na wewe tunaendana? Sikia nikwambie kaka, tafuta hela. Si date na wanaume ambaye hawana magari. Kiufupi, na date na wanaume ambao wenye range. Sio wewe.
Ni kweli unayosema kwamba sina hadhi ya kutembea na wewe, na ndio maana mimi napambania ili angalau nikubadilishe, ili wewe uwe na hadhi ya kutembea na mimi. Na kuhusu gari, wewe huoni kama kwetu ni karibu tu hapa? Hapa tuliposimama nyumba yetu naiona, gari la nini? Kierere. Wachina hawajatengeneza magari ya kuonyeshana kwamba unaweza kutembea na gari. Ila ukiona mtu ananunua gari ana uhitaji nalo. Mimi gari la nini? Na wakati kuna watu wanamisi hata miondoko yangu. Au wewe uone mimi ninavyo slow kama snake. Mimi nina uwezo wa kukufanya wewe usihangaike na wanaume wengine. Ukisema mwanaume ni hela, kuna ambao wanaenda kununua dawa za kuongeza nguvu za kiume, huwa wanatumia hela. Yaani mimi ni rijali niliyepitiliza kipimo. Sandra.
Alafu kitu usichokijua, mapenzi hela. Hizo nguvu za kiume ni hela. Na ukiwa na nguvu za kiume bila hela unazipeleka wapi? Yaani sasa unalipia umeme na huna hata redio. Naomba tusipotezane muda. Siku nyingine ukiniona usije ukaniita ukaniambia upuuzi. Shefu.